Mimi sasa baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yote haikatai haikatox, all the way from Timam Comedy, na niko hapa fasi ya Dwasi, fasi ya Chugastan, na tukiwa Chugastan ama tukiwa mahali popote duniani katika hayo makombe tunadekere Kismaty TV, yani ni hamna mbili kwenye hiyo moja ya Kismaty TV. Fanya kufekeche fekeche fikichi fokocho klinkinki kankanka kwichi kwichi, subscribe hapo fasi ya Dwasi kwenye Kismaty TV, alafu uendelee kudekere ma news, ma michezo, mavitu kama yote hiyo, yani hapo haikatai haikatox, maisha hiyo.
Fresh. Hii ni wiki ya utumishi wa umma na bado tuko Arusha. TCRA leo wameamua kutoka ofisini na kufuata wananchi ili kuwapa huduma. Leo wako hapa Arusha na wana siku ya tatu. Walianzia chuo cha uhasibu Njiro, leo wako hapa Kilombero jijini Arusha, wanahudumia wananchi. Na kama tunavyoona nyuma yangu ni wananchi wa jiji la Arusha wamekuja kupata huduma ya TCRA. Tutaenda kuwasikiliza kwa nini wako hapa na wanafanya nini, na pia wananchi wanapokeaje hizi huduma na changamoto gani wanakutana nazo. Mimi ni Sam D na hii ni Kismaty TV. Endelea kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho, utaendelea kujifunza mengi.
Kwa jina naitwa Mhandisi Imelda Salum, ni kaimu mkuu wa kanda mamlaka ya mawasiliano kanda ya kaskazini. Kama mnavyoona leo tuko hapa kwenye viwanja vya Kilombero kwa ajili ya kufanya zoezi la usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria. Hii ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambayo yameanza juzi tarehe 17 na yataendelea mpaka tarehe 21. Na kwa siku mbili zilizopita, Jumatatu na Jumanne, tulikuwa tunafanya zoezi kama hili katika chuo cha uhasibu hapa Arusha, ambapo wanachuo pamoja na wafanyakazi mbalimbali wa chuo cha uhasibu walipata nafasi ya kusajili laini zao kwa njia ya biometria. Lakini pia sambamba na usajili wa laini, tunao maafisa kutoka NIDA pamoja na afisa wa uhamiaji kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima la usajili. Kwa sababu kama mnavyofahamu, usajili huu kwa njia ya alama za vidole unahusisha kitambulisho kimoja tu ambacho ni kitambulisho cha uraia. Kwa hiyo kwa wananchi ambao hana kitambulisho cha uraia, anapata nafasi ya kufanya usajili, kujaza fomu na kuweza kufuata taratibu zote kwa upande wa NIDA ili kuweza kukamilisha kupata kitambulisho ama kupata namba ya utambulisho ambayo itamfanya baadaye aweze kusajili laini yake. Kwa hiyo kwa siku hizi tatu, Jumatatu, leo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa hapa Kilombero, na kama mnavyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kusajili laini zao. Lakini pia kwa upande wa NIDA wananchi wengi wako pale kwa ajili ya kupata huduma ya kuandikishwa ama mtu kuweza kufahamu ile namba yake ya utambulisho. Kwa hii wiki ya utumishi wa umma, nikimaanisha kuanzia tarehe 17 tulipoanza mpaka tutakapomaliza tarehe 21, ni nafasi ambayo mamlaka ya mawasiliano imetoa kwa ajili ya kuwapa wananchi fursa nzuri ya kuweza kusajili laini zao. Kwa hiyo waitumie hii nafasi, wajitokeze kwa wingi ili kuweza kukamilisha usajili wao kwa njia ya biometria. Lakini la pili ambalo linaendana na hilo ni kuwakumbusha wananchi kwamba usajili kwa njia ya biometria ni bure. Wananchi hapaswi kulipa fedha yoyote anaposajili laini yake kwa njia ya biometria, isipokuwa endapo kama mwananchi ananunua laini mpya, pale ndipo ambapo atalazimika kulipa kulingana na gharama za mtoa huduma husika.
Zoezi la leo linalenga kuhamasisha wananchi wote ambao wana umri wa miaka 18 na kuendelea kusajili laini zao. Kama tunavyofahamu, ili kusajili laini kwa wakati huu lazima mtu awe na kitambulisho cha taifa au namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tuko hapa kwa ajili ya kuwapiga picha wale watu ambao hawakuwahi kupigwa picha, yani kuwasajili na kuwapatia namba za vitambulisho wale watu ambao hawana namba za vitambulisho, ili namba hizo ambazo tutakazowapatia wazitumie kufanya usajili kwenye makampuni mbalimbali ya simu ambao mnayaona hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tuendelea kuwahamasisha wananchi wetu au wateja wetu wale ambao hawakuwahi kujiandikisha waje hapa, tunawapatia fomu, wanapeleka kukamilisha taarifa zingine za serikali ya mitaa Kwa kugongewa mihuri ya serikali ya mtaa na watendaji wa kata. Halafu watarudi hapa kwa ajili ya kuonana na afisa uhamiaji ambaye mnamuona hapa. Watapigwa picha, watasubiria kupata namba zao za vitambulisho ambazo watazitumia kusajili laini zao. Kwa wale ambao tunawaangalia kwenye wameshawahi kujiandikisha kipindi cha nyuma, tunaangalia namba zao ambao ziko tayari, wanapatiwa namba zao kwa ajili ya kusajili line. Na kwa wale ambao bado hawajapata namba lakini walishawahi kujiandikisha, ndio kipindi kizuri cha sisi kuangalia ni wapi taarifa zao zimekwama, ili tuweze kwa pamoja NIDA kwa kushirikiana na wateja wetu kuhakikisha tunarekebisha yale ambayo yametokea, ili yule mteja aweze kupatiwa namba yake ya kitambulisho cha taifa kwa ajili ya kusajili laini yake sehemu katika kampuni husika.
Naitwa Emmanuel Kalisti. Ela kwa hili zoezi naloona ni lizuri, lakini wao kama wao walikuwa wanatakiwa kutuma taarifa kwenye simu na sio utaratibu kama huo, kwa sababu utaratibu kama huo unapoteza muda wa watu wengi. Mimi nilikuwa naona kama kuna mtu ambaye atakuwa amepata kitambulisho atumiwe message kuona kuhakikisha namba yake. Hii process ambayo ilikuwa inaendelea kuliko kutuma ile process ambayo pia kuangalia namba au kuangalia kitambulisho. Sasa mimi naona kwamba kwa utaratibu ni mzuri, lakini pia unapoteza muda wa watu wengi. Lakini ningeona kwamba utaratibu wangetuma namba za vitambulisho kwa kila mtu, kwa sababu kwenye form tulijaza namba zetu za simu. Sasa ningeomba tu watume namba kwa utaratibu zaidi, kwa sababu pia hapa mpaka na siku 3 ili zoezi halitaweza kuisha.
Kwa majina naitwa Janet Emmanuel Mkengwa. Naona hili zoezi ni zuri, ila kwa wakati mwingine naweza nikasema kwamba ni zuri kwa sisi ambao tuko hapa mjini, ila kwa wale ambao wako kijijini kwanza wana changamoto kubwa sana, kwa sababu watu wengi vijijini hawajapata hivi vitambulisho. Sisi hapa mjini tunaweza tukafika huko NIDA, lakini wako wazee wako vijijini, wako watu ambao hawajiwezi kwa wakati mwingine kufika mjini, wanakosa hizi huduma kwa wakati. Na pia kuna wakati walipita wakawa wamesajili kwa watu wengi, lakini watu wengi vijijini hawajapata hivi vitambulisho. Na ukijaribu kutathmini watu ambao hawajapata na waliopata, ambao hawajapata ni wengi kuliko wale ambao wamepata. Sasa mimi nilikuwa na ombi kwamba wangerudi tena vijijini kwa ajili ya kusajili upya vile vitambulisho ili watu wote wapate. Na pia kuna watu ambao walikosa hivi vitambulisho kwa sababu wanasema majina yalitoka, lakini majina mengine pia hayajafanyaje, hayajatoka. Sasa wale ambao hawakuona majina yao wamekata tamaa, wengine wamechukia, wameona kama vile wamedhalilishwa, ule muda wao wameupoteza mwingi. Mtu anatoka asubuhi au saa 10 usiku mpaka saa 2 usiku au saa 12 jioni hajapata kitambulisho, kesho anarudi, alafu siku ya siku anakosa kitambulisho. Kiukweli imekuwa kero kwa watu wengi.
Naitwa Anna Simon Mwita. Yaani maoni yangu mimi nilikuwa naomba watutumie namba, maana wanazo tulishajiandikisha, watutumie kwenye meseji kama walivyotujulisha kwamba leo wako hapa. Namba tutazipokea kuliko hii ni kero sasa. Tumepanga foleni muda mrefu hatusogei. Inatakiwa watume zile namba tuzipokee, tuandike tunakuweka, tusevu.
Tukikubali maendeleo lazima mabadiliko nayo tuyakubali. Na leo wananchi wa Arusha wameonyesha kabisa wanahitaji maendeleo na ndio maana wamejitokeza katika mabadiliko. TCRA tumewasikia wanavyoongea na wananchi kitu gani wanakisema. Mimi ni Sam D na hii ni Kismaty TV. Wewe endelea kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho, furahia huduma yetu ya vipindi ambavyo tunavitoa. Mimi ni Sam D, bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.